Samantha. Aha. Shukrani sana pale kwenye Twitter na waona pale mpo. Kumbuka basi ni Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Nyosh Gafu jina langu.
Nico Diabo.
Rais wa Mzuka DJ 212.
Ati Samantha, oh Samantha. Hata mimi niimbe yangu. Gatweri, oh Gatweri. Watu wanaimba nyimbo mzuri hata kama tunasema bwana. DJ 212 naye hataki mchezo hapa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mtesa. Hivi ndivyo mnaamshanga watu.
Of course yes.
Hai, mko serious?
Yeah.
Sitawadanganya. Mnaua. Mko sawa.
I say, Mumeru, hebu tueleze wewe ulitokea wapi? Unajua watu walianza tu kukuona tu. Wewe ulitokea wapi? Jasper Murume, eh.
Unaona kwa hiyo show yetu hiyo. Hapo tu mazee ndio nilienda nikaanza auditions kutoka scratch.
Eh.
Hii ilikuwa when?
Tuseme 2015.
Eh.
Oh.
2015 nikaanza anza kidogo, ikakuwa ngumu, nikaquit.
Eh.
What made you quit?
What do you, oh, yeah.
Niliquit.
Ama joke na gongo kuta nasema ama labda niende pale kazi.
Unaenda unachapia director joke, anakuambia iOS. iOS.
Are you serious?
Anakuuliza unafanyanga nini nyingine, unamwambia nafanyanga sales. Chapa sales. Chapa sales bro.
So kurudi ukachapa sales.
Nikarudi nikachapa sales.
Eh.
Sales pia ukagongo kuta za nini ingine wewe kwa una aspire ukasema comedian.
Eh.
Enda jaribu.
Sales sikuwa nafanya juu ati ninaipenda.
Eh.
Unajua hii ni Nairobi bwana.
Ehe.
Hii ni Nairobi ipendi ujinga.
Eh.
Lazima utafute rent.
Eh.
So ni siku moja nilikuwa nauza products za kampuni fulani hapa hivi,
Ulikuwa unauza nini?
Eh.
sitaitaja.
Eh.
Lakini products poa.
Eh.
Kila mtu sema product yao ni poa.
Ni products poa.
Eh.
Taja tu mmoja.
Na ilikuwa halali, si ndio?
Moja ilikuwa tampon.
Oh, wewe ulikuwa salesman wa nini?
Kulikuwa na tampon, kulikuwa na sabuni ya unga, kulikuwa na zilikuwa vitu kadhaa, kulikuwa na nini na
Pull up, pull up.
Boss.
diaper za watoto.
Umetoka mbali.
Kalikuwa ka job tu kapoa, lakini si ati pesa.
Sasa
Pesa nilikuwa naenda kuongezewa, sikia basi.
eh.
Ala.
Pesa walikuwa wanaongezea kama ni next month.
Ehe.
Eh, eh.
Nikasikia show ya Meru, show inaenda Meru.
Eh. Eh.
Aha.
Nikaquit.
Ah,
Wacha.
Aki niliquit hiyo job.
are you serious?
Because stronghold yangu ilikuwa Kimeru. Unajua?
Aha, yes.
Eh.
Stronghold yangu ilikuwa kuongea na accent.
Eh.
Sasa kitu ilikuwa imebaki ni kuunda sasa mistari kali.
Eh. Ah.
Na nilikuwa najua ile siku nitapewa audience ya Meru, nitawaonyesha.
Utatoboa.
Aki niliquit hiyo job.
Mm.
Nikaenda nikachapa ya Meru. Kibahati tu hata sikuwa nipewe hiyo show.
Eh?
Kibahati tu. Nikaua.
All right.
Nikajua nikirudi Nairobi. Unajua sisi hufanya auditions Carnival kila Tuesday.
Eh.
Nikirudi Nairobi sitaweza.
Aha.
Kwa hivyo nika quit tena.
Ukarudi kuuza tampons tena.
Yaani nilishikwa tu na uoga. Unaona?
Are you serious?
Nikasema sitarudi na nyinyi Nairobi. Wacha tu nikae huku Meru nikatafuta kazi ya production kwa TV fulani.
Eh.
Aha.
Niko sawa, media production.
Vaite TV ama?
Ilikuwa inaitwa Meru TV.
Yeah, merci.
Same thing.
Ah, eh.
Almost the same. Kuna ni tofauti, kuna Baita na Meru.
Ah.
Oh, for real?
Na kuna Weru.
Okay. Uh-huh.
Ni nyingi saa hizi.
Uh-huh.
Kwanza tu radio ni twingi Meru, sitaki ni tunafika 20. Na wengine wa Meru hata wajui wasikize kagani.
Sasa nikuulize, sasa ulikuwa mtu unafanya biashara, hizo tambuzi ulikuwa na approach watu waje, una convince mtu aweze kununua.
Hizo sales hazikuwa ngumu.
Eh.
Unaenda tu kwa duka na hizo mavitu zako umezibeba, unamuuliza kama amemaliza zenye ako nazo.
Eh. Eh, hiyo tu.
Anakwambia zimeisha lakini sitaki hizo zako.
Haukuwa salesman, ulikuwa delivery man.
Sikia, sikia basi.
Hiyo ni kudeliver.
Kuna hiyo mstari, kuna mstari ulikuwa unagongwa nayo.
That's not selling.
Eh.
Zimeisha lakini kuna mtu ananileteanga.
Eh. Ah.
Sasa kutoka hapo ndio sasa mistari ilikuwa inakuja sasa.
Inaingia.
Natafuta venye nitamchekesha mpaka akubali.
Ah, kwa hivyo ulipindua ukaitumia for your own.
Nilitumia mistari huko bwana, lazima utumie nini.
So reception ya Meru ilikuwaje hiyo show yako ya kwanza ya Meru?
Sasa hiyo ya Meru ilikuwa poa sana.
Eh. Eh.
Ilikuwa poa sana by the way, niliua.
Eh.
Kuua kwa nini, kwa lugha yetu inakuanga yani you killed the show. Niliua.
Okay.
Sasa hiyo ya Meru ilikuwa poa sana.
Eh.
Kutoka hapo sasa venye nilikaa huko nikakaa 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 nikachapa kazi huko nikachapa nikachapa.
Eh.
Siku moja ikafika nikasema hapana.
I'm too big for Meru.
Yes bwana. Bwana nikatafuta fare nikaingia kwa gari.
Ah.
Nikakuja Nairobi.
Eh.
Na nikiwa najua sasa naenda kupiga character ya Mumeru. So unajua sasa nishakaa kaa nyumbani mpaka Umeru imenirudi tena.
Eh. Umepata ile confidence. Eh.
Yaani nilikuja nikapiga show ya kwanza, ikaua, ya pili, ya tatu, and ndio sisi hawa.
Eh, na ndio uko hapa sasa.
Ndio niko hapa manzi.
So umekuwa consistent kwa Churchill Show every for the last one year hivi.
Eh.
Almost 1 year and one and a half.
Eh.
Juu tuliingia last year kitu March tukiwa na Chokora.
Aha.
Aha.
Tuliingia almost the same time, tukiwa the same.
Ah, okay. Ah. Sasa wewe una mshikaji manake inasemekana kwa Wameru kukatiana ni kama vita. Wewe kuja hapa ni kweli wewe.
Kila kitu pale kwa nikaa vita.
Niko na mshikaji lakini ni Meru, unajua tunaelewana.
Woi.
Tunaelewana. Unapata, unajua wa Meru hatujui kukati. Unajua Meru anakujanga tu akiona kasichana karembo na awali mandom. Poa sana. 07 Ah, inaishia hapo. Nako kanaelewa 07123457.
They get
Sitanipigia baadaye. Eh, sawa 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 madam.
basi.
Inaisha.
Ampoteze wakati.
Ni hivyo. Imeisha. That is very romantic in Meru. Very romantic.
Umejaribu hizo mistari hapa Nairobi, umejaribu hivyo.
Ah, yeah. Nairobi unamwambianga 07 anakuuliza, "Excuse me, what do you mean?" Utaachwa hapo. Utaachwa hapo.
Catherine nakuona pale kwenye Twitter unasema imebidi nitoke chini ya maji and say hi to Jasper for me. Unasalimia na Catherine.
Nimesalimika sana kazi.
Okay, sawa. Haya. Lazima kio sauti nzito hivyo jamani. Okay, haya.
Sasa unapenda dem mpaka sauti kwe.
Wewe.
Kazi.
Haya, Boni amesema show bab kubwa sana, make him rap please. Yeye utakuwa unapatia nafasi nyingine kurap, sawa sawa. Fidel Baraka anasema ai jamani mmefungulia umbwa sasa.
Angalia mbwa basi.
Anakukaribisha sana hapa ndani ya Radio Maisha, anasema shukrani sana.
Twitter yako ni kwa nini? Ama Twitter
At Jasper Murume.
At
@JasperMurume.
At Jasper Murume.
Jasper Murume. At Jasper Murume. Alright, mengi zaidi kuhusu huyu msanii wetu siku ya leo, the businessman Jasper Murume yuko ndani ya nyumba, in the building hapa ndani ya Maisha Concert Friday. Na mengi zaidi utapata kujua kumhusu. Sasa hivi nakwambia usiende mbali. Tukirejea kama kawaida mixes kali sana za DJ 212 kama ilivyo desturi kila Friday. Kwa sasa hebu tuingie madukani kidogo.